Roho iliyovunjika, roho iliyovunjika ikoje? Ni ile ambayo inatambua mimi kukamilika ni matokeo ya mimi kujengeka kuwa kama baba yangu. Ni pale ninapofanana na baba yangu ndipo nitakapoishi uhalisia wangu. Mtu anayejua hivyo ni mtu ambaye siku zote roho yake ina kiu ya kunywa maji, ina roho inakuwa na njaa isiyokuwa kawaida, anataka kula ili ashibishwe. Ni kwa sababu anajua ni katika kushiba, katika kile anachonipa Mungu wangu ndipo ninapofanyika kuwa kama yeye. Huyu ni mtu ambaye atajisukuma kwa namna yoyote kutafuta kweli, kutafuta maarifa, kutafuta kujua mambo, ili kusudi awaje ajengeke roho yake, kwa sababu neno la Mungu linasema ni roho, na kama neno la Mungu ni roho, maanake ni roho inajenga roho. Biblia inasema hivi, chuma kinanoa chuma. Mungu anapoona una kiu ya kutaka kufanana na yeye, ndipo ambapo anajidhihirisha kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Mungu anapoona moyo wako umepondeka ni kwa ajili yake yeye, imani yako moyoni inamwangalia yeye, ndipo ambapo anapendezwa na wewe, hana budi kujidhihirisha kwenye mambo yako. Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza, na Biblia imesema imani moyoni inakaa. Halo? Sasa kama Mungu anaangalia moyo, sio kama anaangalia kitu kingine, maanake anasubiri upondeke na kuvunjika vizuri, ili kusudi akija kwako anajijenga katika ukamilifu.
Amina.
Kwa sababu gani? Moyo wako wote umejidhihirisha mbele yake ya kwamba Mungu, mimi nakupenda wewe moyo wangu wote, na kuamini wewe moyo wangu wote, na kutaka wewe moyo wangu wote. Ni hapo ndipo tunapoona udhihirisho wa kwamba mtu amekaza kumpenda Mungu au tu anampenda. Lakini pia moyo wa mtu ambao umevunjika mbele za Bwana. Halo? Yaani moyo uliotambua pasipo Mungu mimi siwezi kwenda popote, siwezi kufanya lolote, sitaweza kufika popote. Ni Mungu ndiye sababu ya mimi kuwepo, kuendelea kuwepo na mimi kuwa vile Mungu anavyotaka. Mtu ambaye atakuwa na huo ufahamu ni mtu ambaye atajikabidhi na kujisogeza mbele za Mungu kitofauti tofauti na mtu ambaye roho yake haijavunjika mbele za Bwana. Huo ndio tofauti wakati ya dhabihu aliyoitoa Kaini na nani na Abeli. Biblia imeweka wazi ya kwamba Mungu alipoichukua sadaka ya Abeli, Biblia inasema alimtakabali, maanake alimkubali, hakumkataa Abeli, lakini alimkataa nani? Kaini. Halo?
Amina.
Sasa ukiangalia issue haikuwa ni nini? Ni dhabihu tu walizozitoa. Mungu anaangalia moyo. Ni kwa sababu gani? Biblia inasema mahali popote hazina ya mtu ilipo na moyo wake ndipo ulipo. Kwa Mungu yupo interested kuangalia moyo wako. Ni katika moyo wako ndipo Mungu anaweza kuzalisha chemchemi ya uzima udhihirike kwenye mambo yako yaliyobebwa na moyo wako.